Balaa.
Kwa mamlaka tuliyopewa nimlete kwenu
Ndio.
Ndio.
Asha Baraka.
Baraka.
Itakuwa kesho, kesho itakuwa kesho, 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 kesho itakuwa kesho.
Esa ali ali ya ulaya ulayo abilali lali.
Nimefurahi Twanga Pepeta anashiriki Wasafi Festival tarehe 9.
Ndio. Da, kabisa. Tarehe 9 bwana.
Kingine kikubwa zaidi ni kwamba mziki wa dansi unakuwa haupewi matamasha.
Mashamasha ndio.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa Wasafi Festival wanakuja kufufua mziki wa dansi.
Ndio. Wadansi.
Makofi tafadhali Twanga Pepeta.
Makofi. Kabisa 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 bwana. Sisi ndio.
Nimefurahi na wafagilia Wasafi Festival na nataka wale mashabiki wote wa mziki wa dansi ambao ukipita barabarani Asha Baraka, mbona mziki wa dansi hatusikii mama?
Sawa. Mziki wa dansi. Vipi?
Mziki wa dansi huko. Sasa waje tarehe 9 viwanja vya
9
Tarehe 9.
Posta.
chuo cha
Waje,
Ndio, ndio, ndio.
Posta.
waje, waje, waje. Bendi zitakuwa ziko pale.
Waje bwana. Zitakuwepo pale.
Maana
Toka
Waambie.
jana nimemwona Banana Zolo kwenye
ni
Alikuwa ulimuona ndio.
kipindi hapa. Nimemwona. Najua na Nyoshe Idi Sadati atakuwepo.
Atakuwa
Sauti ya Simba.
Sauti ya Simba. Kwa hiyo waje, sijui na wengine ambao walichaguliwa.
wote, hatujaacha mtu.
Waje, waje, waje. Haijalishi umri gani pale.
Ndio.
Uwanja utakusanya.
Ndio watu.
Utakusanya mambo watu tofauti tofauti.
Yaani burudani zote zipo, Bongo
Kabisa.
Zipo pale.
Flava yupo, muziki wa dansi upo,
Singeli.
Sengeli nimesikia nao wapo.
singeli upo, taarabu upo.
Reggae pia.
Sasa pia.
Na Maulid
Sasa unasema bwana.
Tumeandalia vitu.
Bwana wewe.
Maana imebidi pamoja nimesema kwamba siku hizi naelekea kustaafu, lakini imebidi niingie kazini kwa hili jambo la festival, Wasafi Festival.
Kwa hili jambo hili. Ndio.
na
Kabisa bwana.
Balaa!
Balaa zito, balaa
Balaa!
kitu ambacho wasikilizaji wanatakiwa kupaswa pia kufahamu ni kwamba Twanga Pepeta ni bendi ambayo toka ianzishwe haijawahi kufa.
zito.
Pamoja na kwamba kuna bendi zinakuja zinakufa, lakini Twanga Pepeta bado ipo.
Haijawahi. Lakini Twanga Pepeta iko pale pale.
Taka watu waje.
Yaani ni sawasawa na bahari, sio eh?
Watu waje, ni balaa, balaa kubwa, watu waje kuangalia.
Kwa hiyo unatuambia tuwategemee waimbaji gani kutoka Twanga ambao tuta siku hiyo pale katika jukwaa?
Pale na Msafiri Diofu kwenye ubora wake.
Ndio, ndio.
Unaona Msafiri Diofu sio yule waliokuwa wanamjua zamani.
Ndio.
Msafiri Diofu kabadilika. Kuna CEO wa Twanga Pepeta sasa hivi unamjua? Mkurugenzi wa Twanga Pepeta ni Luiza Mbutu.
Aya.
Ndio.
Luiza sasa hivi ndio mkurugenzi wa Twanga Pepeta, yupo.
Ndio, ndio. Yupo.
Balaa.
Kuna Charles Baba, mwimbaji mahiri sana
Chazi baba mwenyewe.
Mtu hatari.
yupo. Kalala Junior yupo, na Kalala Junior, uzuri wa Kalala Junior anapiga vyombo vyote.
Yote
Karibuni, ni kiraka pale Twanga Pepeta. Kalala anaimba, anacheza, Kalala anapiga keyboard, Kalala anapiga bezi, unaona Kalala anapiga kwenye na drum.
njua ndio.
Kwa hiyo Kalala ni kiraka tunamuita pale.
Na mama, ukiwa kama mdau mkubwa sana wa mziki wa dansi, unajisikiaje kwamba mziki wa dansi unakuwa part ya kuperform kwenye stage ya Wasafi Festival 2019?
Nakwambia kwanza mimi nimefurahia sana kwa sababu ukiangalia, ukiachana na tamasha la mwisho kabisa ilikuwa ni la Kill Music Award.
Ndio. Kiu ndio.
Hatujaingia kwenye matamasha makubwa zaidi ya tamasha la juzi ambalo lilifanyika uwanja huu wa Taifa.
Wa taifa ndio ndio.
Lile tamasha ambalo liliandaliwa na wizara.
Wizara.
Sasa linalofuata hasa tamasha watu wanaokuja kwa wingi ni hili la Wasafi Festival.
Ni hili hapa.
Festival.
Kwa hiyo hili ndio litalofufua mziki wa dansi wa Tanzania na nchi, watu wote wa nje ya Afrika Mashariki wote na watu wa Ulaya wataangalia kupitia YouTube ya Wasafi.
Ndio. Yaani wataona kote, Wasafi TV itakuwa live
Kwa hiyo wataona kwamba mziki wa dansi bado hupo. Kwa hiyo nategemea kwamba huu mziki wa dansi huu nani hii festival, hili tamasha litaweza kufungua njia ya mziki wa dansi kuweza kufanya maonyesho kama zamani yale ya festival walikuwa wanaenda nje kama Omani Festival na kadhalika.
tamasha kabisa, itarudisha hiyo.
Kwa hiyo hili tamasha hasa wasanii walitumie vizuri sana, litawafungulia njia kwenye mziki wa dansi.
Vizuri kwa sababu wataonekana. Ndio.
Kwa hiyo mimi nashukuru.
Sawa sawa, toka nimeanza kufahamu na kukutazama, huwa na uhakika ninapokuona najua mziki wa dance upo salama. Nataka uhakikishie wasikilizaji na watazamaji kwamba siku ya Wasafi Festival watakuwa salama kwenye mziki huu wa dance na Twanga Pepeta.
Kwanza anasema watakuwa salama, yani ni salama na zaidi ya salama.
Ndio.
Watakuja kuangalia pale kuna show inaongozwa na Super Nyamwela.
Do.
Super Nyamwela ameandaa
Yule wa mambo mwenyewe. Bwana wewe George Ambangile wewe.